Pesa kifunguo.
Basi twende.
Hapana, hakuna mahali unaenda.
Eh.
Si utamwangusha
Sasa hadi
Hakuna mahali unaenda.
wewe,
unanisukuma nianguke juu juu juu.
Ni pesa kifunguo, hakuna mahali unaenda. Tunamaliziana hapa, tunamaliziana hapa.
Sikataa, yaani unafanya niangushe mandoo.
Tunamaliziana hapa, ni hapa.
Eh.
Tunamaliziana hapa.
Mm. Ah ah, bana boss, fanya wewe fungua.
Tunamaliziana hapa.
Ah ah.
Hapana, hakuna mahali unaenda, tunamaliziana hapa. Ni pesa kifunguo, sifungui,
Wewe fungua.
mfungulie
ni
Sasa unataka
mlango,
pesa kifunguo.
nikae, unataka hao wakae wapi?
mfungulie mlango.
Watakaa hivyo, mtakaa na wao huko, hata mnafaa mtoke nje.
Sasa unatufukuza, unatufukuza.
Ah, ah, wachana.
Tuna.
Eh, leo niko na furaha sana. Yaani nakwambia unaona pale tumetoka. Unaona vitu zimefanyika wewe. Wewe ni kama hujaona. Hmm? Yaani huko nimetoka pale ule jamaa yani amekuwa na furaha, yani ameniona tu amefurahi. Hmm? Unaona ule jamaa mwenye ameniita huko. Hmm? Ameniambia sijui alikuwa anaota ndoto, nimemwambia yani amefurahi, yani anasema kitu nimemwambia ndo kitu alikuwa tu anatarajia kusikia. Ai, ai. Yani mimi leo nasikia tu raha. Hmm? Nataka tuende nifike nione wasichana juu sasa najua wamerudi wako pale kwa nyumba. Ndio tujue 1 2 3. Na kabla hata hiyo guys, don't forget to subscribe, like and share. Hmm? Kama mimi nakwambianga hizi vitu. Nakwambianga mambo ya Mungu usicheze nayo. Eh? Unaona venye mtu amefurahi? Wewe umeona? Na tumepatana tu naye kwa barabara. Nimemwacha amefurahi akienda kwa nyumba. Hata mimi siamini. Eh.
Sean, Sean, Sean. Simama, simama.
Eh.
Kai, kai, kai. Umepotelea wapi?
Wewe.
Umepotelea wapi? Nisalimie, nisalimie.
Ni eh.
Hey, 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 hey. Hadi nimekuwa nikiwatafuta, siwaoni, siwaoni.
Wewe ma unanishika. Mbona unanishika hivyo?
Ni nini? Ni nini?
Mbona unanishika hivyo?
Sina ubaya, mi niliokoka.
Hata kama uliokoka sasa.
Niliokoka. Hadi umepotelea wapi? Umepotelea wapi? Nimekuwa nikiwatafuta siwaoni. Nakuja nauliza, naambiwa hauyuko, hauyuko. Mumeenda wapi?
Si mimi niko sasa bwana, wacha kunishikashika hivyo bwana. Si usimame tu.
Ah, sina ubaya.
Ni nini basi?
Sina ubaya.
Mimi najua mambo yenu mimi sipendi.
Ah, si niliokoka. Mi niliokoka. Niliokoka kabisa.
Hata maneno hiyo mimi unajua hivyo ndo mnasemanga, na mbona unakuja kama umenirukia kwanza?
Niliacha ile maneno. Ni venye nimewamiss.
Hata kama umenimisi unisalimie tu na mkono.
Nimewamiss, nimewamiss sana.
Sasa kama umenimisi unanirukia.
Nimewamiss sana. Watoto wako wapi?
Watoto wanataka kuwajulia nini?
Kuwasalimia.
Ndio?
Na ule rafiki yangu mwingine. Hata sijui mlienda wapi. Mimi nakuja tuna.
Wewe na wewe ulienda wapi?
Mimi si nilikuwa tu ni venye sasa unjanifuatilia unjue venye naendelea after.
Mm. Sasa mimi nikufuatilia ama wewe fuatilia tu vitu zako. Sasa unasema umeokoka. Mimi niko sure juu umeokoka.
Nimeokoka. Mi nimeokoka kabisa. Nimeokoka. Nilikuwa natumika. Mi nikutumika nilikuwa natumika. Lakini niliacha kabisa, niliacha.
Sasa ulikuwa unatumika, sasa umewacha. Mimi najua aje umewacha.
Si uliniombea. Si uliniombea ile siku nikaokoka.
Sikatai. Lakini hiyo siku zingine zote umekuwa wapi?
Mimi nimekuwa wewe ndio unafaa uniambie umekuwa wapi.
Mm. Sisi tu, wewe sasa kwani ulikuwa unanitafuta? Ulikuwa unataka nini?
Mi nilikuwa nataka maombi.
Maombi gani tena?
Maombi tu.
Mm.
Uniombee.
Mm.
Mm.
Kwani uko
Alafu tufanye kazi pamoja ya kumtumikia Mungu.
sasa nikuombee tufanye. Sasa nikuombee tufanye kazi pamoja. Na sasa ndio maana umekuja hiyo yote na umeni
Ya kumtumikia Mungu. Nimefurahia. Mimi nimefurahia. Kwani wewe hujafurahia?
mimi sasa nafurahia aje?
Ah, unafaa ufurahie juu sasa umeombea mmoja ameokoka.
Hiyo ni sawa, hiyo hata mimi nafurahia hata kama nimekuombea umeokoka, ni kitu mzuri.
Mm. Mm.
Lakini wewe, mimi najua aje kama uliamua.
Mm.
Najua hivyo mapepo zimanga zimeokoka lakini zinarudi kwa ile kazi ama tena umetumwa.
Ah, ah, sijatumwa. Unaona kama ningekuwa nimekuja na vitu juu uko na mafuta nikikurukia nachomeka. Siwezi. Ile siku nilikuwa nakukaribia. Singekukaribia na huku unajua. Hmm?
So ambapo mapepo zinajua
Ah.
mtu akikuwa ametakaswa.
Kabisa. Ukiwa na mafuta unajulikana vizuri sana.
Mm. Na sasa sahi. Na sasa umenifuata kutoka huko kote pale.
Sahi uko na kuita hata usikii, kwani ulikuwa una nini? Umeweka headphones kwa masikio?
Hapana, si mimi nimekuja tu na huyu jamaa wangu tukitembea tu pole pole.
Ah ah.
Wewe umemsikia?
Nimeona tu
Huyu hata akikusikia shida ni bubu. Wacha kumchekelea. Wewe unachekelea bubu.
sasa mimi nasema haki ni asante sana kwa maombi.
Ni sawa. Kama uko sawa, niko sawa.
Mi niko sawa.
Mm.
Kama ningekuwa tu ni mimi nimembebanisha zile vitu ama natumika, singekukaribia.
Na basi sasa si basi uende njia yako niende njia yangu.
Ah, si tunaenda pamoja.
Ah, mimi mambo ya kwenda sasa si wewe tu wewe kama umenifuata, wewe ulikuwa na mambo yako, mimi niko na mambo yangu.
Mhm. Eh, sikuwa na mambo yangu, nilikuwa nakutafuta nikakuona leo. Nakujanga kila siku nauliza ako wapi? Naambiwa ametoka, narudi, ametoka. Mpaka kwani walihama? Ha?
Kwani umekuwa mbona mimi sijaikuwa na sijaambiwa umekuja hapo kututafuta?
Na watu
Eh, mimi sijasikia kitu kama hiyo.
pengine watu ni wengi wanakujanga.
Ai, hapo kwangu hakuna mtu anakujanga. Wewe unakujanga saa ngapi?
Ah, mi nakujanga na naambiwa ametoka, ametoka, ametoka. Ama mlienda wengine mlienda matembezi hivyo na watoto.
Tulienda wapi? Mimi niko tu pale. Wapi?
Na watoto wako wapi?
Watoto wa wewe usijali, bwana umeulizia watoto ama kuna kitu unataka?
Sina ubaya. Nimekuambia sahii niamini, sina ubaya.
Hauna ubaya.
Hata kama ningekuwa na ubaya, wewe mwenyewe ungekuwa umeniambia.
Acha tuone kama hauna ubaya.
Sina ubaya.
Hii sikosangi kutembea nayo. Blood of Jesus. Ah!
Amen. Sina ubaya.
Hapana. Holy Ghost fire.
Sina ubaya.
Ah! Uliokoka ukweli ukweli.
Niliokoka, niliokoka.
Yaani mpaka nwe.
Kutoka hiyo siku niliokoka.
Sasa sasa hii kiburi tufanye naye kazi.
Eh, ndio maana nimekufuata.
Na kwanza kiburi last tulikuwa naye nikamkemea, alienda wapi? Wewe unajua pale alienda?
Sijui. Sijui kwa sababu saa hii siyuko hiyo side yao. Eh, siyuko huko. Ningekuwa tu naitwa naenda kutumika ndio ningejua wako wapi.
Sasa hii haiwezi kuona.
Ah, sasa hii hawezi. Hata akiniona atanifanyia nini?
Yaani unasema tu ile maombi uliomba ni kukuwekelea kitambaa uko.
Hadi saa hii naombanga, naamuka usiku na yani saa zingine naletewa mandoto huko ya kuongopesha, lakini naamuka naomba naomba naomba. Eh,
Sasa kando toka gani?
ndoto sasa za unakimbizwa, yani za kuongopesha.
Unajua ukiota unakimbizwa ni hizo maroho zinakutafuta.
Ehe.
Unapata?
Mm.
Sasa zile unaota unakimbizwa, inafaa unaomba.
Mm. Si ndio naamkanga.
Usikimbie kwa unaona kwa hiyo ndoto zile unakimbizwa inamaanisha unakimbizwa na watu wamevaa white ama black.
We, mi nakimbizangu hadi na wanyama.
Wanyama kama gani?
Simba inanikimbiza. Sasa siku ingine nikakimbizwa. Hivyo sasa niliona nimekuwa na mabawa, nimeruka, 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 nikashangaa kwani nikaamka nikaomba.
Umekimbizwa na ukakuwa na mabawa.
Eh.
Basi wewe umeingia kwa Mungu.
Amen.
Wewe umeingia kwa Mungu.
Amen.
Number one, ukiona unakimbizwa unapatiwa mabawa.
Eh. Ehe.
Mungu anakuonesha umeshapita hiyo level na umeshinda.
Eh. Nimeshinda. Eh.
So yani sasa wewe uko juu.
Amen. Mm.
Hii kitu inakukimbiza hapa chini haiwezi kufikia kwa sababu umeenda umepaa.
Ehe. Nimeenda level ingi. Ehe.
Unaona?
Asante Mungu.
Hiyo ayayaya, basi Mungu anakutumia.
Asante. Amen.
Basi umeokoka.
Amen. Amen.
Na hiyo sasa ndio furaha yangu.
Amen.
Kama unaota hadi unaburuka, vitu zinakukimbiza na zikugusi.
Ehe. Eh, mi naona tu nimemea maoni naenda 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 hiyo kabisa hivyo.
Na umepotea hapo.
Sasa after kunini nimeona nimeruka hivyo nimeenda, ndio sasa naamka kutoka kwa usingizi.
Hey.
Sasa naingia kwa maombi, pinga maombi.
Na sasa hivyo ndio inafaa.
Eh, eh,
Unaona hivyo venye unasema. Sasa ile umeota kitu inataka kufanya. Unaona venye tu hivyo alafu unaenda unapaa unapaa.
eh, eh,
Unaamka, ushtuke tu hivyo sasa umeshtuka tu umeamka.
unaamka kama umeshtuka.
Unaona najua.
Eh, eh.
Unajua aje?
Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu,
Unaona hiyo saa amka saa hiyo. Ingia kwa mao.
imba maombi eh.
Na unaweka maombi kali.
Mm.
Unasema nyinyi mapepo mnajaribu kunikimbiza.
Eh.
Mnajaribu kunishika mniweke chini.
Ehe.
Hamtaniweka chini.
Yes, ameniinua na nimekombolewa.
Mungu ameniinua, amenipea mabawa. Sasa nyinyi nawaonea huko chini. Unaona, na nimekombolewa.
Mm. Yes.
Mimi sasa na kama ni hivyo na unasema bana we Mungu ameshakuinua.
Mm. Ni hivyo. Amen. Hey, mi niko na furaha. Hey, mi niko na furaha hata sijui sasa nataka hata naweza toa sadaka ya Thanksgiving mahali Mungu amenitoa vitu ya mambo yangu ilikuwa imefungwa hivi. Saa hii imefunguka. Kazi nilifutwa, nimerudishwa juzi. Nimepigiwa simu nimeambiwa rudi kazi.
Tangu tu ile maombi umepigiwa simu rudi kazi.
Hiyo maombi. Nimepigiwa rudi. Mm.
Yaani ulikuwa umefungwa na unaona hizi ndio nawaambia kila wakati.
Mm. Eh.
Yaani wewe unakubali kwenda kufanya mambo ya mashetani na una
Hizo vitu imagine niliingizwa tu kwa ndoto. Unaona kwa ndoto? Kwa ndoto.
Ndio uliingia.
Niliingia kwa ndoto.
Bana mama furahi sana.
Mi nafurahia.
Shukuru Mungu kabisa.
Mi nasema asante kwa Mungu. Hata sadaka ya Thanksgiving nitaleta kwa madhabahu yako.
Wewe toa. Mungu atazidi kukuinua na utazidi kubarikiwa.
Amen. Amen.
Kama hata saa hivi ni Mtume alisema watu wasimame na jina kila mmoja anachukua.
Mm. Mm.
Kuna wale nilishapeleka jina yao. Wewe ile siku unasikia, wewe kuja toa, tunapatia mtume anaenda na jina yako anaandika na Mungu anakufungulia njia zako.
Eh. Nayo. Mm. Mm. Amen.
Unaona kama hiyo kunini umesema hadi kazi ilikuwa imesha, umepigiwa simu urudi kazi.
Eh.
Ai,
Mm. Mm.
hiyo ni kali.
Mi nashukuru Mungu sana.
Mungu anafanya mambo yake.
Mi nashukuru Mungu sana. Lakini vyenye uliniombea hiyo usiku walinisumbua sana.
Mm. Mm.
Walinisumbua. Sasa mimi naona napingana kwa ndoto, napingana na wao, napingana na wao.
Mm. Mm.
Sasa vyenye tu ulikuwa unasema. Sasa mimi naona narudia hiyo maneno.
Mm.
Nasema mimi siwataki kwa ndoto.
Mm.
Ndio sasa nikashtuka hiyo siku.
Mm. Hiyo siku tu, hiyo siku. Mm.
Nikashtuka, nikaamka, nikaomba, nikaomba.
Mm.
Kurudi kulala tena, nilisikia tu nimelala vizuri mpaka asubuhi.
Mm.
Nilikuwa nalala, nageuka kwa kitanda, nashinda tu nageuka, nageuka, ni wasiwasi sijui ni
Mm. Mm. Nini imefanyika? Yaani unasema kwa ndoto uliwaona, lakini ulikuwa unapenduka penduka tu.
nageuka, nageuka, na wasiwasi kwa kitanda hata sipati usingizi.
Mm. Mm. Sasa ndo nakuambia, unaona hiyo wakati unaona venye tu walikuwa, ungekubali kwa hiyo kitanda.
Mm. Mm.
Twende tukaangalie huko. Sasa hivi nifuate. Twende.
Sawa.
Na mimi nakuambia uweke hiyo roho, usitoe hiyo roho. Unaona?
Niendelee na maombi.
Hiyo na maombi.
Hata wewe sana, ya uniombee.
Mm.
Unapoomba unaniombea sana.
Mm. Mimi sitaweza kukuombea. Unapata? Mimi ndazidi kukuombea na njia yako Mungu atazidi kufungua.
Mm. Yes.
Hizo makazi, hiyo kazi yako venye umesema.
Mm.
Sasa ndio hata kama ni kukuwa boss utakuwa.
Amen. Amen.
Na hizo mandoto wakikuja kwa ndoto wewe kanyaga.
Nakemea kabisa.
Unakemea kabisa. Nini inafanyika?
Pause.
Eh? Eh. Hebu tuende nikaangalie. Twendeni. Mnasema ati mmeambiwa ati landlord amekuja amefunga mlango. Kwa nini anatufungia aje mlango? Kwa nini nani? Hebu tuende tukaangalie.
Ni renda ama ni nini?
Unajua rent inafaa nilipange tarehe 5 na leo ni tarehe 13.
Ah, hizo siku chache uko na deposit?
Eh.
Haya. Nafungia nyumba aje sasa.
Kubwa.
Habari unakujia huko. Umekuja na rent? Nishafunga, umekuja na rent?
Mkubwa tunaongea mambo gani?
Ati mambo gani? Hapa tusikizani, ni pesa.
Na sitakupea pesa.
Hapa duka ni pesa peke yake.
Sasa mbona unafunga mlango? Si uache.
Ah ah.
Sasa utaki hata niende
Ah ah. Hapa tunapita ni pesa.
Sasa hao watoto unataka wakae wapi?
Nimefunga. Enda mdade huko.
Ah, mkubwa, hii kitu ni sasa
Enda mlale huko.
Sasa analala wapi na watoto?
tunalala wapi?
Endeni mlale huko.
Analala wapi na watoto? Hauna huruma.
Enda mlale huko.
Sasa tutalala wapi?
Sasa mimi nimemvumilia.
Si tulikupeni hii mwezi peke yake na
Ah ah.
Hapana.
deposit iko.
Endeni mlale huko.
Wewe uogopi hata huyu ni mtumishi wa Mungu hata.
Leo nimefunga. Ndio hii hapa, leo nimefunga.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi Mungu hapa hatusikii mtumishi Mungu. Kwani hatoi sadaka? Hii ndio nimefunga. Leo hatusikii.
Sisi tuna ungewacha tu
Uogopi mafuta.
Ni pesa.
mkubwa.
Ati mafuta.
Uogopi hata mafuta.
Siogopi. Sisikii mafuta. Ni pesa peke yake.
Na kuomba ungetuacha tu kwa leo tu.
Uko na roho ngumu sana.
Hapana, si roho ngumu tuna.
Sasa unafanya aje majirani?
Ni pesa peke yake.
Majirani wanatoka wanaangalia mambo yetu. Si ni mimi tu na wewe tunasikizana.
Ninakwambia.
Hapana.
Hmm?
Pesa peke yake. Labda tusikizane na pesa.
Nakuambia tu nipe tu leo tu.
Si umpee muda.
Hmm? Nipe tu muda.
Hapana.
Umpee muda.
Hapana.
Sasa majirani watatoka wote wamefunga mlango majirani.
Tulia hapo.
Hapana. Ndio uweze kulipa. Hao wenye wako hapa wote wamelipa,
Si tunakulipa.
Nikuulize.
wewe peke yako. Ndio maana nikafunga.
Nikuulize.
Nitakuchapa.
Nikuulize.
Yeah.
Si hata ukimfungia atalipa bado.
Naenda kukulia wapi?
Kuna mahali utapata hiyo umemfungia
Tulia hapa.
Nayo sasa unaona ataweza kutafuta pesa kuja alipe akufungie.
Tulia hapa. Kwa nini hukufungua hiyo nini?
Mpe muda juu ya hao watoto.
Sasa hawa watoto watakaa wapi?
Hatusikii.
Si nihurumie tu juu ya hawa watoto.
Hapana, haiwezi.
Ama uchukue uende ufanye hivi.
Fanya hivi.
Hapana.
Nisikize tu. Sina kutafuta.
Sisikizi. Ni pesa peke yake.
Najua imepita, nilikuwa nikupe tarehe 5.
Ni pesa peke yake.
Lakini ni tarehe tu 5 10 tu.
Ni pesa peke yake. Hapana, ni pesa peke yake. Pesa peke yake. Hapa hakuna lugha. Ni pesa peke yake.
Na sasa
Pesa peke yake.
sasa unataka tukae wapi?
Sijui hata mimi, ni pesa peke yake.
Ona. Mtumishi, mpe hao watoto wakalale kwake.
Ni biashara tu. Pesa peke yake.
Ama basi utakaa.
Hapana, hapana, pesa peke yake.
Eh, mpe.
Sasa hao
Sasa unataka
Kitanda hakuna.
watakaa wapi?
Sina kitanda yao.
Ati hauna kufungua mlango basi, wafungulie.
Kitanda yao iko hapa, walipiwe walale.
Na si ufungue mlango.
Hii kifunguo hapa. Pesa, tunabadilishana kifunguo na pesa.
Atakutumia.
Si pesa
Anitumie nione hiyo transaction, nimpe kifunguo mwingie. Pesa peke yake.
Wache kuwa na roho ngumu.
ungetuhurumia tu kwa leo tu na kuomba ndugu yangu, mambo nini?
Hapana, hapana. Hata mimi watu wangu pia wanataka wakule. Pia mimi niko biashara, nikikusikiza watalala njaa. Ona. Pesa niende ni sort na wewe unaona utasort wako, iko hivyo. Pesa peke yake.
Juu sasa umefunga, amejua unaweza funga, mfungulie atatafuta na umpee muda, umwambie
Hapana, pesa peke yake. Si kutisha, hapa ni vitendo, si kutisha, ni pesa peke yake.
Sasa tufanye nini? Sasa ona vile watoto wanakaa na huzuni, yaani uhurumia.
Ni pesa peke yake. Ni pesa tu.
hata huwezi hurumia hawa watoto.
Sasa yaani wamekuja umefunga, wamekaa nje na baridi.
Pesa, pesa peke yake.
Sasa si basi tusikizane tu, wacha fanye basi, fungua tu kwa leo.
Hapana, ni pesa. Kufungua hapo labda pesa.
Sikatai, najua, lakini sasa
Pesa peke yake.
so nisikize tu. Mungu atafanya miujiza.
Ni pesa.
Wewe fungua, Mungu atafanya miujiza. Hata wewe utabaki.
Mwambie afungulie, hiyo miujiza itafungua hapo basi. Pesa peke yake.
Acha kuongea hivyo.
Unajua
Hapana, ni pesa peke yake.
Hapo sasa unaongea vibaya hapo.
Ni pesa peke yake. Hapa ni pesa.
Eh, lakini usikanyange mafuta.
Sawa, ni hiyo, hii kifunguo, pesa peke yake, ni pesa kifunguo, pesa kifunguo, pesa kifunguo.
unajua
Ni hivyo, hakuna kitu kingine, hakuna lugha, ni pesa kifunguo. Pesa kifunguo.
Basi pesa unapata.
Tunaelewana na wewe kifunguo unapata.
Si basi fungua ukae, alafu pesa yako utapata.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Ni pesa before kifunguo inafuata. Hakuna vile kifunguo itakuwa ya kwanza, pesa ifuate. Ni pesa kifunguo. Ni pesa peke yake.
Ivana, hebu pause. Na najua tu.
Hapana, hakuna story ya sawa hapa.
Sasa hao unataka wakae.
Kenya iko nakwambia ni pesa kifunguo, pesa kifunguo, pesa kifunguo.
Basi twende.
Hapana, hakuna mahali unaenda.
Si utamwangusha
Sasa hadi
Hakuna mahali unaenda.
wewe.
unanisukuma nianguke juu juu juu.
Ni pesa kifunguo, hakuna mahali unaenda. Tunamaliziana hapa, tunamaliziana hapa.
Sikatai, hadi unafanya niangushe mandoo.
Tunamaliziana hapa, ni hapa.
Wacha hizo.
Tunamaliziana hapa. Tunamaliziana hapa.
Ah ah, bana boss, fanya hivyo, wewe fungua. Ah ah.
Hapana, hakuna mahali unaenda, tunamaliziana hapa. Ni pesa kifunguo,
Wewe fungua.
Mfungulie
Sasa
sifungue, ni pesa
mlango.
unataka nikae, unataka hao wakae wapi?
peke yake.
Mfungulie mlango.
Watakaa hivyo, mtakaa na wao huko, hata mnafaa mtoke nyinyi wote.
Sasa unatusukuma, unatufukuza.
Ah, wachana na wao. Ah, ah.
Mnafaa mtoke na wao, mnafaa mtoke nyinyi wote hadi.
Ah ah.
Wanaenda wapi?
Mnafaa mtoke nyinyi wote hadi.
Sasa ukitusukuma unataka tuende wapi?
Unawasukuma wanaenda wapi?
Hata mnafanya tukoseshe amani hapa. Tunafaa tutoke nje ama tuende mahali tusikizane, ndio nikupatie funguo, unipatie pesa.
Sasa tuende wapi?
Ni pesa kifunguo.
Sasa unajua unafanya majirani wanatoka juu ya nyumba.
Ni pesa kifunguo.
So ungenihurumia tu.
Unaona?
Sasa unataka hao wakae wapi?
Jirani amelipa rent. Sasa ona kutolipa lia anateseka. Saizi anafaa kuwa anafanya lipa rent uone hata yeye ataingia kwa nyumba.
Wewe wacha tuende. Sasa
Hakuna mahali unaenda, tunatoka nje, tunatoka nje, hata
Hata watoto hawana pa kulala.
sasa unanitoa nje.
tunatoka nje. Yeah, tunatoka nje.
Sasa
Twendeni basi.
Ni tutoke nje.
hizo hizi gani sasa?
Sasa unatuweka hapo bila. Sasa si ungewacha watoto wakae huku. Twende basi.
Hata huna huruma.
Mtoke huko mjue kwenye mtatoa pesa.
Twende tukaongelee huku.
Hapa ni pesa peke yake.
Twende basi, twendeni tukaongee huku.
Hapa ni pesa peke yake.
Kuja basi tuongee huku juu tuone vile. Ona hadi majirani wanatuangalia hii mambo yote. Tupande twendeni. Mama, twendeni tuongee na
Labda pesa peke yake. Hata ni vizuri tuondokea hawa watu, kwani hawa wamelipa nyumba.
Sasa mimi nimetoka maombi.
Eh?
Nimetoka kuomba, wewe hata unihurumii.
Na mimi ndo kazi yangu.
Sikatai.
Ndo hiyo sasa. Leta pesa tukuwe tunasaidiana, tukuwe tunasaidiana.
Sasa sikia, majirani wananichekelea.
Imagine hiyo ni gani na ni pasta.
Ni pesa, ni pesa tunabadilishana.
Sasa majirani wananichekelea, wanajuanga mimi naomba hapa.
Sijui vile mnajuana. Mimi hapa nimekuja kufungua nyumba nikifunga. Hiyo ndio shughuli yangu hapa. Sijui vile mnajuana. Hapa ni pesa kifunguo, pesa kifunguo. Tunaelewana? Ni pesa kifunguo.
Na si uko na roho ngumu.
Tunaelewana? Si roho ngumu, ni kazi, ni pesa kifunguo, pesa kifunguo.
Tufungulie tu hao watoto wakae
Pesa kifunguo.
Kuomba.
ndani, pesa nitapata pesa ni.
Pesa kifunguo. Nakwambia hapa hakuna kitu ingine, ni pesa kifunguo, la sivyo hatuelewani.
Sasa na hii baridi yote.
Mjue kwenye mtalala, lakini sifungui bila pesa.
Hey, boss. Nisikize tu.
Hapana, hakuna kitu ingine. Kama ni pesa ni kifunguo, bila pesa Hatuelewani. Hata nimeenda, uko na namba yangu? Utanipigia.
Ah, boss, usiende.
Tafadhali usiende.
Wewe.
Yaani hadi unanisukuma juu juu.
Hii ni sasa hii ni roho gani?
Utanitafuta.
Hii ni roho gani kweli?
Sasa uko na roho gani? Yaani
Hata una huruma. Na si utafute nyumba kwingine ukipata pesa. Mtu hawezi kukusikiza.
Sasa tumetoka wewe umeokoka, tunapata unafurahia. Mtoka huko nimeombea mtu amefurahia. Mimi nakuja hapa sasa ni new.
Sasa hizi ni gani sasa?
Ai, sasa hizi ni mambo gani? Martha, tafanya nini? Sasa watoto watakaa tena.
Hao ni watoto.
Hadi ningeiba hizo kitu nilikuwa na
Sasa hizi ni mambo gani?
kuwa.
Sasa hao unajua niliwapeleka kuna nini nyingine. Naona hata wanaenda na nguo za nyumbani. Juu sasa hata uniform tulishindwa ku afford.
Eh.
At least hii shule walikubali. Mimi hata ninafurahi at least wanaenda hapo at least wanasoma.
Walikubali. Wanasoma.
Than kukaa.
Mm.
Sasa huyu mtu mtafanya nini? Hebu twende, tukamtafute.
Na si anasema ni miezi 3.
Twende tukamtafute. Twende, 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 twende. Twende, kuja. Twende. Kuja, kuja, shukeni. Twende. Huyu mimi naenda kumtafuta. Huyu nisaidie nikiongea na huyu mtu hiyo nini? Twende, twende tukamtafuta.